Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine mzuri huu tunapoendelea na somo letu la dalili 9 za kuwafahamu manabii wa kweli waliowekwa na Mungu ili wakuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kwenye dalili ya nne. Sasa dalili ya nne ni manabii wanaitwa duali. Haleluya, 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 haleluya. Hawa manabii maduali hawa ni wale manabii waonaji. Manabii waonaji hawa. Hawa ni kama vile Ezekiel na Danieli. Wanajulikana kwa tabia yao ya nje ya uwezo wa kuona wa kipekee. Wanaweza kuona na wanaona katika sura ya picha za maumbo ambayo ukiyatazama huwezi kupata tafsiri. Anaona sanamu imekaa sijui kichwa cha dhahabu, sijui kifua cha nini, alafu sijui na tumbo sijui limechanganyika na miguu imechanganyika chuma na udongo, alafu jiwe linatoka mbinguni linaipiga ile sanamu inasambaa. Hawa ni manabii waonaji. Mungu aliwatumia hawa, wanaona kwa picha na maisha yao na utendaji wao unafanya kwa mifano zaidi, na mara nyingine wanapata hata athari wao wenyewe, kama Ezekiel. Mungu aliua mke wake ili kuwa mfano wa namna ambavyo Mungu analiangalia taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hawa manabii wa duali au waonaji wanajulikana kwa tabia zao za nje, uwezo wao wa kuona wa kipekee, ambapo wanapokea ujumbe kupitia maono, wanapokea ujumbe kupitia ndoto, wanapokea ujumbe kupitia ishara za kiroho. Na hii huwafanya awe mtu wa kufikiria sana, kupata tafsiri ya kile alichoona. Wanapewa jumbe nyingi kupitia ishara na mifano maalum. Haleluya, kupitia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu ni lazima wawe watu wa kufikiri sana. Wapo manabii leo hawa manabii duari, lakini sio wengi wanaofahamu. Wengi hawafahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu, tunapozungumza karama ya unabii ama huduma ya kinabii, ni upako maalum. Hawawezi kufanana utendaji wao, japokuwa wote ni manabii, ni sauti ya Mungu, ni vinywa vya Mungu, lakini namna ya kupokea ujumbe, namna ya kuufikisha ujumbe, namna ya utendaji wao, kila mmoja iko tofauti. Leo tunagombania watu, tunataka tufanane, sivyo Mungu alivyoita manabii. Ninakufundisha dalili 9 za manabii wa kweli ambao Mungu ametaka wakuhudumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wanapokea kupitia mifumo mbalimbali na ni watu wa kufikiria sana. Kwa kawaida huonyesha utulivu, wanakuwa ni watu watulivu. Tabia zao ni kuchambua mambo, tabia zao ni kusikiliza, tabia zao ni kazi ngumu ya kutafsiri na kufafanua mafumbo hayo. Kwa hiyo kama hawawezi kuwa na utulivu wa ndani, wakawa na vurugu nyingi, hawawezi kuchambua mafumbo yale. Ndio maana leo makanisani watu wananyeshana matango mwitu. Hakuna watambuzi wazuri wa kupambanua mafumbo. Haleluya. Mungu anapoleta fumbo, panahitajika roho maalum ya kupambanua. Leo watu wanadanganyana kweli makanisani. Watu wanadanganyana kweli kwa sababu hawa ambao wana hii karama ya kupata mafumbo na kuyatafsiri, haleluya, ni watu wachache. Na hata walio na huduma hizo waliopo leo hawana muda wa utulivu na kutulia na Mungu ili Mungu awape tafsiri maalum ya yale mafumbo ambayo Mungu ametaka kusema na watu wake. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe. Haleluya. Na wewe mtumishi wa Mungu, kama una hii karama ya mafumbo, yani kila unachopata kimekaa katika aina ya picha, Mungu anataka uwe na muda wa utulivu kulikoni kuchanganyika na watu na kupigapiga kelele ovyo. Mungu anataka utulie, akupe kupambanua roho. Maanake upande wa pili hawa watu wana ile karama ya kupambanua roho, kutafsiri mafumbo magumu ambayo Mungu ameyakusudia yawe mwelekeo kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo wao wa kutoa ufahamu na kutoa suluhisho la mafumbo yaliyoonekana, hawa watu wanapaswa wawe na utulivu.
Na wanapaswa wawe watu wanaofanya huduma hiyo kimkakati, na utendaji wao unapaswa uwe na hekima kubwa sana. Kama huna hekima, unaweza ukatafsiri upuuzi ama uhovyo ambao unaweza ukachafua na kuharibu kabisa. Watu wengi wamebomolewa imani zao kwa sababu walipeleka maono yao kwa watu wasio sahihi, wakavurugwa namna ya majibu walioyapata. Tunawahitaji hawa wakina Danieli, tunawahitaji hawa wakina Ezekiel, tunawahitaji hawa wakina Yusufu wanao uwezo wa kupambanua picha, kutoa tafsiri ya kile ambacho Mungu anakielekeza au anachokitaka kwa majira sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu muhimu sana kwa kanisa, kwa sababu Mungu anawatumia kupitia mafumbo kuleta ujumbe kanisani. Na haya mambo shetani mara nyingi hawezi kuyajua kwa sababu yanakuja katika fumbo, hata yeye hawezi kutoa tafsiri. Kunahitajika Roho wa Mungu ili kutoa tafsiri hii. Bwana Yesu asifiwe sana, kwenye kanisa na katika jamii. Sasa ili hao watu huduma zao zistawi, ni muhimu sana afanye kurekodi kwa bidii. Kila unachokiona kiandike, na kaa umuulize Mungu. Unaweza ukatumia hata ile Yohana 16:13, naye Roho atakapokuja atakuambieni kwa habari ya haki, kweli na hukumu, atawafundisha kwa habari ya nini mafumbo na kuwapasha habari hata ile mambo ya siri, mtapata kupata uelekeo wake. Haleluya. Wanapaswa wanayaandika. Jifundishe kuandika. Ukiona Mungu anasema na wewe kwa mafumbo namna hiyo, jifundishe sana kuandika, alafu tulia na Mungu kumuuliza ili akupe. Kwa kadri unavyojizoesha kumuuliza, hiyo neema inakuja juu yako. Utashangaa inafika wakati mtu akikwambia jambo, ile picha inakuja, anakuletea na jibu lake kwa huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 29 anasema maneno hayo: na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Hawa watu wanatakiwa wawe watu wa kupambanua mafumbo magumu ama semi ngumu zisizoweza kuelewezeka. Lakini pia wanatakiwa wajifundishe sana kusoma ishara, lakini kusoma sana maandiko na historia za kinabii ili waweze kufahamu lugha na ishara ya mifumo ya Mungu, ili kwa hiyo waweze kutoa tafsiri sahihi. Tafsiri nyingi, chochote unachoambiwa hakiwezi kupingana na neno la Mungu. Lazima ujue. Na wewe kama unaona una neema ya kinabii, muulize Mungu. Mimi ndio maana kuna watu wengine walipookoka ameambiwa soma kitabu cha Ezekieli, wengine ameambiwa soma Yeremia, wengine hivi. Maana yake udumishi wake unafanana na hizo tabia. Lazima ujifundishe tabia zake, alifanyaje hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dalili ya tano ni nabii nyamazi. Huyu nabii na nyamazi sio msemaji sana, lakini sifa yake kubwa, huyu ni muombaji. Ni muombezi asiyo wa kawaida, ni muombaji. Mfano wa manabii hao ni Abrahamu na yule mama Hana. Haleluya, haleluya. Nabii nyamazi au muombezi. Haleluya. Mfano wake ulikuwa kwa Abrahamu, alijulikana kwa tabia yake ya nje yenye siri na uwepo wa kimungu. Alikuwa ni mtu wa siri sana, ndio maana anaambiwa mtoe mtoto wake, hata mke wake hakumwambia. Alikuwa mtu wa siri sana, na muda wote alijitahidi kukaa katika uwepo wa Mungu. Aliona uwepo wa Mungu ndio njia yake salama. Haleluya. Kwani mara nyingi hufanya kazi nyuma ya pazia. Huyu nabii nyamazi anafanya kazi nyuma ya pazia. Kwa hiyo ni lazima ajifundishe kukaa na uwepo wa Mungu ili kuona pazia lifunguliwe, aweze kujua nini Mungu anataka, wapi aende na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni muhimu sana kujua aina hizi za manabii ili uondokane na uongo uliojaa leo. Watu hawa ni waombaji sana, ni waombaji. Ndio maana Abrahamu aliweza kujua nini Mungu anataka na mapenzi yake, kwa sababu alikuwa na muda mwingi wa kutulia akitafakari na kuomba. Haleluya. Aliweza kujua siri nyingi za Mungu kupitia maombi. Haleluya. Na mara nyingi manabii hawa Wana hisia za kubeba mizigo. Ni watu ambao sio wasemaji sana, lakini wanabeba mizigo ya watu. Sio wale wanakuambia nitakuombea afu hakuombei. Ni watu ambao muda mwingi hata usipomwambia anaona matatizo, anabeba mzigo hata wewe bila kujua. Ndio maana unaona yule mama Hana alikaa kule kanisani miaka karibia 60 na kidogo, anaomba kuja kwa Yesu Kristo. Yuko kimya, husikia akitoka kusema sema. Na ndio maana hata Abrahamu huoni katika maelezo yake anatoka anasema sema, bali ukiona amefanya ni kile ambacho Mungu amekisema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ni watu wa kuhisi mizigo ya kiroho, au ni watu wa mapambano na jamii na watu. Yaani watu wanakuanga wanapambana nao sana watu hawa, kwa sababu wao hawasemi kwa manje, wao wanasema katika maombi. Na hawa watu Roho Mtakatifu huwaongoza moja kwa moja katika kuomba kimkakati. Atawafundisha omba hiki, atawafundisha omba hiki, atawafundisha omba hiki. Kwa kawaida hawa watu huwa wapole sana, na mara nyingi sana wanapendelea matendo na vitendo vya kiroho kulikoni matamko ya hadharani. Wao huwa wanadili na matendo ya kiroho na vitendo vya kiroho kuliko kutoatoa matamko. Haleluya. Leo kila nabii anapenda kutoa matamko. Hebu jiulize, Abrahamu alitoa tamko gani katika maandiko? Sasa ili huduma ya hawa watu istawi, ni muhimu sana wakubali jukumu lao na kuridhika. Watu wengi hawaridhiki, ndio maana wanataka wafanye yale ya sifa, hawaridhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaridhiki watu wengi. Kuwa na huduma kama ya Abrahamu sio rahisi. Umeahidiwa makubwa, lakini hutakiwi yasemeseme. Nao ni manabii hawa, wana kazi kubwa ya Mungu, lakini watu wanapenda wameambiwa wawe wakimya, lakini Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hawa ndio manabii Mungu amewakusudia wakuhudumie wewe. Haleluya. Hawa watu hawapendi sifa za nje, na wala sio rahisi utakuta watu wakiwasifia, lakini ndio wamebeba ulinganifu na ushikamanaji wa kusudi la Mungu na kulibeba ili lifike. Watu hawa wanahitaji kuwa na nidhamu ya maombi na kudumisha ratiba kali ya maombi na kufunga ili kuongeza ufanisi wao wa kiroho na mamlaka katika maombezi. Kile wanachoombea kama hawana nguvu za kimungu hakiwezi kutokea. Na watu wengi hawataki, wanataka zile karama za kujulikana, za kupigapiga kelele kama za kina Elia. Haleluya. Lazima ujue wewe umeitwa kama nani. Na ndio maana watu wanapishana na gari la mshahara, kwa sababu wanataka wafanye kazi zisizo za kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii wa sita. Nabii wa sita ni nabii wa msimu. Kuna nabii wa msimu mfano wa Yona. Mungu anaweza kukutumia kwa jambo moja tu afu akakata. Wewe ukaanza kujisifikia tena, na kweli linatokea kwa vishindo, lakini kumbe ulikuwa wa msimu tu kama Yona. Nabii wa msimu kama vile Yona anaonesha tabia ya nje inayohitajika kwenye ujumbe wa moja kwa moja. Yaani wao huwa wanapeleka ujumbe wa moja kwa moja na baada ya hapo anakuwa kopo tu. Na ujumbe wa wale manabii wa muda unakuwaga mkali, unakuwaga maalum wa kulenga jamii fulani au tukio fulani na kwa wakati maalum. Hawa wanapelekaga ujumbe wa wakati maalum. Ndio maana anasema baada ya siku 40. Ndio hawa manabii wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yao huwa yanatokea kweli kweli. Na ili kusudi lake kubwa ni ili wasijinyanyue hawa. Inaweza ikaonekana kuwa na wakusitasita kwao kuingia kwa sababu na kutoka katika wito wao. Wanaweza kaingia na kutoka kama alivyotaka Yona. Anafika mahali anatabiri, alipotoka hayatokei, anaanza kumlaumu Mungu. Lakini wakumbuke hao manabii wa muda. Wajue kusudi la Mungu ni kwa muda gani, ili wasije wakagombana na Mungu. Na watu wengi sana, wengine wamepewa huduma, alipewa tu unabii siku moja mambo yakatokea, basi anataka kufikiri yeye. Lazima umuulize Mungu, je, Mungu, hii nafasi ulionipa ni ya kudumu ama ya muda mfupi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili huduma ya watu hawa istawi, ni muhimu sana wajifundishe kutofungamanishwa na matokeo ya unabii hao, kwa sababu mtu mwingine yakishatokea yale, basi anang'ang'ana, anataka apate sifa, watu wamuimbe yeye, wamsifie yeye, wampelekee pesa yeye. Sikiliza, utakosana na Mungu. Na kama wewe ni wa muda, usikubali kuendelea, kwa sababu hutaleta chenyewe, utaleta kingine, kwa sababu wewe ni nabii wa muda. Na baada ya muda huo utakuwa huna mwingine wa kupeleka. Usianze kujilaumu ukatafuta kupigiwa ramli, utapandikishiwa vitu vingine. Lazima uridhike na kile ambacho Mungu alikupa kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu huwa wanapewa kazi za msimu maalum, na ule msimu unapokwisha, utumishi ule unaisha, anabakia mtu akiendelea na utauwa kwa Mungu. Lazima watu hawa wajifundishe kuwa watii sana, na utii wao unatakiwa uwe wa haraka na utayari usio wa kawaida. Ana Mungu amesema inuka, nenda, unaenda. Usiache kubishana, usianze kubishana kama Yona anabishana na Mungu. Haleluya. Wito wao una asili, una muda na kusudi la Mungu kwa kusudi kamili. Maana yake Mungu huwa anawapa ujumbe kwa dirisha maalum, likifungwa na kama ulichelewa, maana yake umepoteza huo muujiza wa kipekee. Tunaendelea na masomo yetu ya kwamba dalili 9, haleluya, dalili 9 za manabii wa kweli ambao Mungu ametaka wajue ili wakuhudumie. Mungu akubariki sana. Hii ni episode yetu ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kutufuatilia, tunakwenda kumalizia zile dalili za manabii watatu. Tutaishia hapo, afu tutaendelea kukuletea sasa manabii wa uongo na mambo walioyafanya tangu Agano la Kale, Agano Jipya, hata kizazi tulicho nacho, wakina Tim Jones, wakina David Koresh, wakina Kibwetele na wengine wengi ambao tutakwambia sawa sawa na Mungu atakavyotujalia. Mungu akubariki, washirikishe wengine, lakini hebu tusaidie kusubscribe, kushare na kucomment. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Mungu akubariki. Amen.